Jua naweza unajua chenye naweza
Eh, naweza enda
Usininyonge.
kufanyia saa hii.
Usininyonge.
Sitakuwa nahangaika. Hapo mimi naweza hata nikakunyonga. Mtoto ako wapi?
Pole, pole, pole. Nitakueleza. Nitakueleza.
Anahangaika hapa kuchomeka na jua kwa barabara alafu wewe
Wewe unanigonga aje wewe? Unanigonga kwa nini? Unanigonga kwa nini wewe?
wacha malize.
unaweza kupea ukae na yeye siku mbili, lakini sie tuishi na yeye.
Na nimekuambia ukiendelea na hii drama utaona chenye
Hapana.
Justo akakuuliza mtoto ni Justo akakuuliza mtoto ni wangu ama ni wako?
nitakufanyia. Songa hapo usome message.
Hata huyu mtoto anakufanana na wewe, unaweza amini vitu kaa hizo?
Songa, shida yako ni nini? Ndio nasema wacha asome message amalize, sitaki kupingana na wewe.
Hapana.
Nani, soma hiyo message umalize.
Akakwambia wewe ukamwambia uoleke na mtoto wangu, uoleke na mtoto wangu kwa huyo jamaa
Ah, wewe leta hiyo. Mimi hizi vitu hata sitaki. Hebu tuende, tuache hapa.
Wakati wanasoma simu
wako,
Mimi sitaki hizi vitu.
yangu, soma message umalize.
kwa huyo jamaa wako wa kitambi ya umaskini na suti ya pesa 8. Wewe ukamwambia Justo, kusema ukweli mimi nakupenda.
Ni kunishida.
Wacha niongee, wacha niongee. Mtoto nasikia aje kuhusu huyu mtoto? Nataka nijue saa hii huyu mtoto ni damu yangu ama ni damu ya huyo mtu nasikia. Juu unanibeba ufala sana.
Mtoto ni wako. Si mnajua mnafanana na mtoto.
Na
Wacha maneno mingi. Si unajua mtoto ni wako.
unajua mtu mzima hauhitaji uogelee bahari mzima ndio ujue kuwa hiyo maji iko na chumvi. Si utoe namba ya Justo tupige simu.
Ama unataka aje?
Aya aye. Mimi hapa hakuna tunabembeleza, nataka kuongea na Justo.
Yes.
Lazima nijue ukweli leo.
Na kwani ukweli gani? Ni ukweli gani unataka kujua na hizi masimu hapa?
Halo. Ah, wacha aongee kwanza. Nishikie huyu.
Leta.
Madam sutulie.
Ah, shika huyo kwanza.
Leta hiyo simu.
Madam tulie.
Hello, hello.
Hakuna, anashika aje simu?
Weka loudspeaker tusikie.
Ni
Sasa unakashia hiyo kazi.
Weka loudspeaker. Bro, shika hii, shika hii.
Mnaniharibia kazi nyinyi.
Oh.
Mumeungana hapa mnaniharibia kazi.
Sasa Justo,
Hebu niachilieni.
Madam tulie.
mimi hapa,
Niachilieni.
Tulie tu kwa heshima.
Wewe
mimi naitwa Maxwell bwanake Skola.
mnaniharibia kazi, hebu leta.
Huyo ni mtoto wangu mimi mwenyewe nimemshughulikia tangu utotoni akiwa hadi akafika sahihi.
Masimu.
Ni mtoto wangu kabisa kabisa.
Sasa huyu madam alikuwa akika
Hey, nini mbaya? Nini tunaendelea kule?
huyu madam ndiye alikuletea huyu mtoto?
Vizuri inarekodiwa.
Skola ule, Skola ndio mama ya mtoto wangu.
Hebu niachilie.
Hi guys, hata mimi sitaki mambo mengi kwa sababu tumekuwa tukingoja Max and then now money is coming. So mimi sana lingine director amesema amemuona aongee na bibi yake na but huyu jamaa hatakai mambo mingi. Mbona uko hivyo mama?
Hapana, mimi ni mzuri sana.
We ni mzuri.
Mi ni mzuri sana.
Acha akuje nyewe wenyewe muongeleshane. Hata mimi sitaki kukaa hapa juu mambo yenu ni ya ndoa, ni yenu ni yenu. Ama nikae tu nisikize. Lakini wacha niwapee tu time muongeleshane, juu si vizuri. Max, karibu ndugu yangu. Max inamaanisha ni Maxwell, si ndio? Ndugu yangu karibu.
Si mpe kae katikati ya kae hapo mwisho.
Mimi nikae katikati.
Sitaki mambo mingi.
So nisikize mambo
Kaa tu hapo, yeye akae hapo mwisho.
yenu ya familia.
Mambo gani?
Nani? Nipe kitu.
Hatujakuja kuongea mambo ya familia, ni kutafuta suluhisho.
Sawa, nitakaa tu katikati. Kama mnataka tu kukaa, sikatai. Kaa hapa ndugu yangu, kaa hapa.
Akae hapo.
Karibu. Umemuita na ndio huyu. So mimi nitakuwa mshikio wa mic.
Yaani Max, unaweza nivuruga hivyo mbele ya watu? Hapo ndio tumefikishana na wewe? Hiyo aibu yote ni mimi umeniekelea? Surely.
Jua ndugu yangu, mtu mzima hauhitaji uogelee bahari mzima ndio ujue kuwa hiyo maji iko na chumvi. Nimejionea mwenyewe. Kenye kimenirudisha hapa ni kujua mtoto ako wapi na nijue huyo Justo ni nani. Eh? Na nikishajua ukweli ndio nitaona ni kipi ambacho nitafanya next. Mengineyo sitaki kusikia. Mimi tu uniambie mtoto ako wapi. Kama ako na Justo ama kama ako nyumbani na wazazi. Eh? Na huyo Justo ni nani? Mengineyo mimi sitaki. Sijakuja hapa juu ya kugombana ama kupigana vita.
Nauliza hivi, you are not even sorry.
Sorry for what?
Hiyo kitu yote umekosa huko kwa barabara.
Unajua aibu ambayo umenivalisha kweli. Na ninakushukuru ndugu sana. Nilikuwa naishi na Fisi ambaye angekuja kunila baadaye. Eh? Umenisaidia sana. So mimi tu chenye nataka tu nisikie ni mtoto ako wapi. Niko na uhakika 100% huyo mtoto si wangu. Eh? Kwa nyumba mtoto hata tu nikimuita mtoto yani hatujai sikizana hivi. Unaona? Hatujai, mimi nimekuwa nikijiuliza, ai mtoto nafanya kila kitu. Sometimes nanunua pipi mtoto hataki. Nasema ni sawa, maybe atabadilika baadaye. Kumbe leo ndio nimekuja kugundua mtoto ni damu ya nje.
Mtoto anakufanana ama hakufanani? Ama kukufanana si kitu.
No wonder mtoto alivyozaliwa, eh? Unajua jambo la kushangaza ni nini? Mtoto hakunyolewa nyumbani kwetu kwa wazazi. Hakunyolewa. Mtoto walinyoa kwao huyu. Sijui kama ni kwao ama ni, unajua ile swala linaibua maswali mengi sana. Juu angenyolewa kwetu na mamangu, eh? Niko na uhakika angefariki. Juu si wangu. Na hao watu walijua. Wakanyoa kule. So sijui kama alinyolewa kwao ama alinyolewa kwa kuna huyo mtu nasikia akimuita Justo.
Ningependa kuuliza, ili swala umekuwa ukishuku bibi yako ama iko aje?
Unajua mimi sijakuwa nikimshuku, eh? Mimi wasiwasi wangu ilikuwa ni huyu mtoto atanitambua mimi kama babake lini. Juu kila kitu chenye nafaa mtoto hajai sikizana na mimi.
Mtoto asikizani na wewe.
Asikizane, mimi najaribu kila vile naweza mtoto nikasema ni sawa.
Sasa tuko pamoja juu tunapendana ama tuko pamoja juu ya mtoto?
Tumekuwa pamoja juu ya upendo ambao tulikuwa nao toka mwanzo, eh? Zaidi ya yote mtoto akaingilia kati, upendo wetu ukakuwa dhabiti. Lakini leo hii umedhihirisha utovu wa nidhamu. Mimi aibu yenye umenivalisha leo, sijui kama nitaweza kuibeba. Sijui. Sina uhakika.
Mimi ndio sijabeba. Mimi ndio hujaniweka chini. Mimi hujaniweka chini mbele ya watu hivi ukinishika shingo. Eh? Ni nini umeorganize na uko kwenye ulikuwa unataka mtoto anyolewe mkapeleka kwetu? Kuna kitu yote hata mmekuja hivi mkasema wacha tuende mahali bibi ametoka? Mshawahi?
Kunyolewa mtoto hakukuhitaji kwenda kupeleka mahali ama nini.
Okay, ni sawa. Lakini sasa we umezaliwa mtoto. We ulitaka juu huyu mwanamke amekuzalia at least hata uende ujue kwao. We unakaa tu na mtoto wa wenyewe tu. Alafu ndio inafika mahali uko na kiburi sana ya kunishika shingo kama niko chini.
Chenye nakwambia, wacha nikwambie, chenye nataka tu kusikia.
Hata kama nimekukosea aje.
Hakuna haja tuingie kwa story mingi.
So you are trying to mean huyu jamaa hajui kwenu?
Eh?
Okay, anajua ndio kule, lakini ile yenye unasemanga ati yeye wacha niende mahali bibi ametoka.
Hajai kwenu.
Wacha niende niseme hapana, msitafute mtoto wenu, mtoto wenu wako hapa na hapa. Unaona? Saa hii mlikuwa mmejaribu kuniambia niwape namba ya huyo shosho. Anaongea na mamangu akiwa mamangu, acha akaange akijua uko na bwana na uko juu, kaa anamtambua angekuwa amefika nyumbani. Na hapo ndio shida kubwa inatoka.
Mbona hujai jitambulisha kwa wazazi kwa upande?
Unajua, eh? Mwanzoni baada ya mtoto kuzaliwa nilikuwa na ile wazo nimemwambia, eh? Najua mtoto kunyolewa ni jambo la muhimu, eh? Ilikuwa tuende mtoto anyolewe nyumbani, eh? Lakini ghafla mimi kuenda shughuli zangu za hapa na pale, kurudi mtoto
Alishanyolewa.
alishanyolewa.
Yes.
Na hiyo siku hakulala kwa nyumba. Siku kama 2 3 tu. So mimi kurudi mtoto alishanyolewa kwa sijui kama alinyolewa kwa ama kule. Unaona? Sasa kulikuwa na haja nyingine kweli ya kwenda nyumbani.
Hizo mambo ya mila ili
Sababu ya kwanza ya mimi kwenda kwetu na yeye ilikuwa tunyoe mtoto.
Nyoe mtoto.
Hiyo ikakufa hivyo, eh? Nimekuwa na mipango ya kupeleka mahari kabla tupange mambo mengine ya harusi ama nini, hata mwenyewe anajua hilo. Unaona? Lakini leo amenishangaza.
Sasa wewe mwenyewe mbona hujaichukua hili jukumu kama baba mtoto ama kama bwana ya Skola? Maybe useme wacha leo tufike nyumbani tujuane na wazazi.
Hilo swali anajua tumekuwa tunajadili hilo swali, eh?
Ni swali tu.
Lakini sasa achana na hiyo.
Mimi haja yangu yenye imenitoa kwenye nilikuwa naelekea kufika kwa nyumba ni mtoto ako wapi na huyu Justo ako wapi na ni nani?
Mbona anakataa ukweli? Mbona unakimbilia mambo
Aya. Okay,
Wacha kwanza tujue mambo yenye imetuleta hapa.
zingine?
but the best thing, okay.
Nataka kujua Justo na mtoto ako wapi.
Max, ngoja niongee. Kitu kimetuleta hapa sana ni kujua mtoto. Hiyo ndio kesi tumekuwa nayo. Nyinyi kesi yenu ya kwenda kuonana kwa wazazi nyumbani na hizo mimi hazinihusu, si ni ukweli?
Basi hana right ya kupigia mamangu.
Aya, sasa hatujasema ako na right ya kumpigia, but
Mimi nataka, sitaki mambo na kuongea, nataka
Huyo shosho yake.
aya, mtoto ako wapi?
kujua mtoto na Justo ni
Na nilikuwa
Mtoto ako wapi?
wako wapi.
nimesema ako huko. Si nimesema ako na shosho yake.
Mtoto ako huko. So hautaki tupige simu nyumbani tujue mtoto ako nyumbani ama hayuko?
Kwa nini mpige simu? Unampigia na njia gani?
Kitu tunataka kufanya saa hii, eh? Kitu tunataka tufanye saa hii ni tujue Justo ako wapi
Na mtoto ako wapi, si ndio?
na mtoto ako wapi.
Mtoto si nimeshasema.
Haya, tufanye hivi, huyu asipige, wewe piga simu tujue kama mtoto ako kwa shosho. Hivyo tu, wewe piga simu basi.
Hapana, hakuna simu napiga.
Ama mwambie akupee namba. Nasikia kijana mumeandika kazi anaitwa nani?
Maneno ya simu.
Anaitwa Justus.
Si Justo.
Ah?
Si Justo, Justus.
Huyo kijana unamjua?
Eh, huyo namjua.
Uko na namba yake ya simu?
Huyo
Kijana wako kazi. Si anawafanyia delivery, uko na namba yake ya simu?
iko kwa simu ndogo, nimebaki kwa nyumba, gesi iko na huyo.
Aya, sawa. Aya, wewe Justo uko na namba? Aya, fanya hivi.
Hakuna, hakuna na msinipee hizo story.
Fanya hivi ndugu yangu.
Yeye anafaa kujua mambo yote.
Hapa hivi niongea na Justo. Wewe mtu unasema Justo ndio nataka tuongee na yeye.
Na usikuje hapa kutoa kifua. Be cool.
Haya. Sawa.
Sawa basi. Ongeleshaneni basi.
Toa hiyo namba.
Justo ameingililia wapi?
Nataka kujua Justo ni nani. Nataka kuongea na huyo Justo saa hii. Nataka tujue ni nani. Kama hakuja hapa tujue ni nani. Nataka nijue kama ni Justo mfanyikazi wetu ama ni Justo mmiliki bibi yangu na mtoto.
Justus ndio mfanyakazi.
Wewe unaishi na bibi kwako alafu unataka amilikiwe nje.
Nataka kujua. Mimi leo nimeamini usaliti upo.
Anamilikiwa nje.
Eh?
Usaliti, usaliti, hakuna usaliti mahali.
Nimeamini usaliti upo. Maji yamebadilika na kumpika samaki anaishi ndani ya maji.
Wewe
Leo usaliti nataka kuongea na Justo.
utakaa chini ama unataka aje?
Si utoe namba ya Justo tupige simu. Aya aye. Mimi hapa hakuna tunabembeleza, nataka kuongea na Justo.
Yes.
Wewe kwani huna namba ya mfanyikazi wako?
Namba iko kwa simu, imebaki simu ndogo. Nataka kuongea naye, toa hiyo na hiyo simu, nataka kuongea na Justo.
Si utoe. Ndugu yangu mwenyewe mwambie atoe simu kwa sababu hiyo ni mambo yenu.
Toa simu.
Mwambie atoe simu.
Hapana.
Niangushie.
Ama unafikiria nimekuja hapa kucheza na wewe?
Mimi sicheze na mimi.
Haya, toa hiyo simu. Nataka kuongea na Justo.
Mimi maneno ya Justo na sijui nani, mi sijui.
Sasa hii sitaki mambo na nataka kuongea na Justo.
He,
Either unatoa simu ama utoi. Sitaki kuvurugana hapa mimi na wewe. Nimechoka, niko njaa.
mimi we kama utaki maneno ya mtoto, we kaa tu. Wachana na mtoto nitalea. Wacha kushinda ukishughulika.
Najua watu wanasemanga heri kulea mtoto wa mama mjane mwenye amefiwa na mume. Unalea ukijua huyu bwana yake hayuko. Lakini unalea nilee mtoto wa jamaa mwenye yako. Never. So nataka kuongea na huyo mtu anaitwa Justo. Toa simu ama nitoe? Unatoa simu ama nitoe?
Utoe wapi?
Natoa simu kwa hii nguo hiyo bag umevaa.
Kwa nini? Kwa nini utoe?
Najua unafikiria labda hapa mimi nakubembeleza.
Kwa nini utoe?
Nataka kujua ukweli Justo ni nani.
We wachana na mimi wewe. Wachana na mimi.
Madam, utoe simu.
Ah ah.
Utoe tu simu pole pole.
Na ni nini? Na kwani mimi siwezi jitolea simu yangu kwa mfuko?
Huwezi jitoa. Ni copy hii namba.
Unaijua password yake?
Eh, password naijua.
Password unaijua, lakini hujaijua maneno zingine. Hebu nipe simu yangu.
Nitakunyorosha teke mpaka utakufia hapa chini.
Leta simu. Wachana na hiyo maneno. Wachana na hiyo maneno.
Amekuwekea password. Mwambie akuwekea password.
Wachana na hiyo maneno.
Si umwekee nini?
Ama ushachukua?
Achanani na maneno ya simu.
Eh, ni sawa, chukua. Unajua password ya hii simu?
Ah, naijua.
Hapana. Mimi hizo maneno zenye mnataka kuniletea hapa sitakubali hivi hivi. Sitakubali hivi hivi. Yeye pia si anaweza shughulika vyenye atapata namba. Si ashughulike. Si ushughulike vyenye utapata namba. Siwachane na hii maneno yote. Unampigia simu kwa nini?
Kama unataka kujua hasira yangu inafika wapi, jaribu fanya kitu nitaka kufanya. Jaribu tu fanya kitu nitaka kufanya.
Leta simu.
Simu ni yako hii.
Wachana na maneno mingi.
Ayaye.
Simuelewane tu madamu. Hii ni kitu ya kukaa chini muelewane ndugu yangu.
Wachana na simu.
Acha niwaambie, hii ni kitu ya kukaa chini.
Kama tunaweza wacha tukae chini tuongee.
Okay?
Wachana na
Lakini sikiza.
Hatuwezi ongea kama sijajua huyu mtu ni mtu
maneno ya simu.
Mimi sichasema, yani sichasema umupigie, lakini sitaki muonekane kama mnataka kupigana.
sampuli gani.
Muagree kama ni kupiga simu, simu ipigwe, na kama ni kuwewe kusema ukweli, useme ukweli. Hiyo ndo mimi pia nasema. Sawa madam.
Mimi sioni haja ya hii maneno yote. Aache kupiga simu tukae chini tuongee.
Na simwambie ukweli.
Ukweli ni
Huyu anasema mwenye anafanya kazi ni Justus. Wewe umesave Justo. Na ukitishwa namba hutaki kupeana.
Na unajua hii namba ni kama haiendi, sijui ni kwa nini. Network.
Haiendi.
Shida.
wachana na maneno ya simu.
Kaa hapa chini, ngoja nipige simu. Ngoja nipige simu.
Sasa ukimpigia simu ndio utafanya nini? Juu utampigia simu alafu ukishapiga huwezi kubali vyenye nakuambia.
Ndugu yangu piga hiyo namba. Inasema nini?
Mtoto si lazima ikuwe mtoto, mtoto ako sawa. Wewe ndiye baba mtoto, hata mnafanana na mtoto.
Kuna mtoto ananifanana hapo.
Maswali mingi ni za nini?
Hakuna mtoto ananifanana hapo.
Usitumie kifua, hata wewe tulia, usipige hizo masimu. Wachana nazo. Wachana nazo.
So ngoje kwanza.
Wachana na hizo simu. Kitu kidogo tunaweza wacha tukae chini tuongee.
Ndugu yangu, ama simu yako haina credit upige na yangu. Hebu piga na hii sababu pia mimi nataka tujue ukweli. Weka hiyo namba hapa upige na hii. Piga, weka kwa upige na simu yangu. Andika hapo upige na hii.
Si wachane na hii maneno yote. Kwani hata mwanaume ana shida akishughulika na vitu huku?
Piga na hii, piga na hii. Kama yako inasumbua, piga na hiyo yangu.
Wacha ni kwanza. Hii simu utavunja.
Kama hii ina nini, piga na hiyo yangu.
Hii sioni haja ya hizi mavitu zote.
Nitakupiga mani.
Hakuna, unanipiga aje? Hata wewe umezoea tu kuwapa ushinde ukiniambia utanipiga. Unanipiga, unanipiga, unanipiga aje wewe? Eh? Hakuna hizo masimu upigi. Wachana na hizo masimu.
Napiga. Nitakunyorosha.
Wachana na hizo masimu.
Lazima nijue ukweli leo.
Na kwani ukweli gani? Ni ukweli gani unataka kujua na hizi masimu hapa?
Halo. Wacha ongee kwanza. Nishikie huyu.
Leta.
Madam si utulie
Leta
Shika huyo
madam.
hiyo simu.
kwanza.
Madam tulia.
Hello, hello.
Hakuna, anashika aje simu?
Weka loudspeaker tusikie.
Ni
Sasa unakashika hiyo kazi ikiharibika alafu tutasurvive aje?
Weka loudspeaker. Nani? Kazi gani?
We hata wewe ondoka wewe.
Sasa sungo
Ondoka, ni kazi ikiharibika hapa tutarudi tuishi aje?
Marcus, peana kamera kuja ushike huyu.
Unaharibu kazi.
Kuja ushike huyu madam.
Eh? Unaharibu kazi. Hebu muniachilie.
Madam, si utulie madam wewe na wewe.
Tuharibu kazi.
Naongea na Justo.
Tuharibu kazi sasa.
Madam, si utulie tuonge.
Hakuna naharibu aje na
Nani?
Oh.
mnaniharibia kazi.
Bro, shika hii, shika hii.
Mnaniharibia kazi nyinyi.
Oh.
Mumeungana hapa mnaniharibia kazi.
Sasa Justo,
Hebu niachilieni.
Madam, si utulie. Madam, si
mimi hapa,
Niachilieni.
utulie tu kwa heshima.
Wewe
mimi naitwa Maxwell bwanake Skola.
mnaniharibia kazi. Hebu leta hapa.
Madam, si utulie
Hebu
Yes,
tuonge.
leta.
Maxwell.
So tumekuwa na mambo mbili tatu hapa.
Hizo ni simu za nini mnapiga hapa?
Ndio.
Niachilie wewe.
Wewe ni yule Justo ambaye unatufanyia kazi kweli?
Yeah, mimi ni Justo.
Hakuna Ni
Mimi ni Justo.
Lakini yule mfanyikazi wetu.
wewe. Ni wewe. Toka hapa.
Yeah, mimi ni Justo.
Maka shika. Maka wacha kuchekacheka na huyu mtu, mshike vizuri.
Oh, lakini nauliza aje? Tumekuwa hapa na swala la huyu mtoto kwa nyumba. Eh?
Nani tulia?
Mtoto mgani?
So huyu mtoto ameibua hisia kali sana.
Hakuna. Niachilie nidili na yeye.
Nauliza huyu mtoto ni wangu ama ni wako?
Niitisha hiyo simu.
Si utulie madam.
Mnanibeba aje?
Mtoto mgani? Mtoto wa
Huyu mtoto mmoja wa Skola, mtoto ni wangu ama ni wako?
Mnanibeba aje mkiwa wote? Niachilie wewe.
Wangu jamani, mtoto
Marcus, usimshike tu
Niachilie.
wangu huyo ni mtoto wangu.
mkono Marcus.
Kuna
Usimshike tu mkono, mkamata na huko.
Eh? Ni mtoto wako, si ndio?
wewe toka.
Uko naye huko?
Niachilie.
Uko naye ama ako wapi?
Niachilie. Niachilie wewe ama.
Ni mtoto yangu
Nauliza saa hii uko naye kwako ama ako wapi?
Achilia.
huyo, mtoto niko na yeye ni mtoto wangu.
Toka.
Oh, sawa sawa sawa.
Toka.
Sawa.
Anasema aje?
Ni mtoto wangu,
Anasema mtoto ako na mtoto.
Ndugu yangu.
niko na mtoto.
Akoje na mtoto kasia yeye.
Ni wewe uko na mtoto?
Mtoto ako.
Mtoto ni wa nani kwako?
Huyo ni mtoto wangu mimi mwenyewe nimemshughulikia tangu utotoni akiwa hadi akafika sahihi.
Basi
Ni mtoto wangu kabisa kabisa.
Sasa huyu madam alikuwa
nayo
Nini mbaya? Nini tunaendelea kule?
tuna record. Vizuri inarekodiwa.
huyu madam ndiye alikuletea huyu mtoto?
Vizuri inarekodiwa.
Skola ule, Skola ndio mama ya mtoto wangu huyo.
Hebu niachilie. Niachilie na hizo
Oskola ndo mama mtoto wako?
Ongea umalize.
masimu.
So wewe ndugu yangu, ningependa kukuuliza, huyu mtoto sasa umekaa na yeye siku ngapi?
Masimu za
Alikuletea siku gani?
Ndio ni wiki moja nafikiri.
O, sasa wiki inaisha.
Wiki inaisha.
Okay, so kulingana venye umekaa, wewe ulikuwa umejua huyu madamu ameoleka?
wewe haribu kazi kabisa wewe. Mshinde hapo mmeharibu kazi.
Sina habari kabisa ndugu yangu. Sina habari.
Hauna habari?
Wewe na wewe niachilie.
Sawa ndugu yangu. Nikikuhitaji naweza kupata?
Napatikana hata na tukutane wapi tu mtoto wangu jamani, nini kinaendelea? Tukutane
Mtoto wako
Okay.
wapi? Wai wai
mgani wewe?
Okay.
wai wai wai.
Wacha tusoti hii mambo iko hapa, alafu tutakuja kukuelezea
Jamani.
Ni mtoto mgani unaulizia
ndugu yangu. Sawa?
Ndio.
wewe mwanaume?
Okay, sawa sawa.
Eh?
Wacha nita save namba yako.
Ndio. Asante. Asante sana, asante sana. Ndio.
Asante pia ndugu yangu.
Haya, haya, haya. Saidia mimi.
Haki ni uongo, anadanganya.
Ah.
Huyo mwanaume ana protect kazi, hakuna kitu ingine.
Mimi sitaki, si just wa kazi, si ndio?
Si just wa kazi.
Aya, ongea na bibi yako nani?
Hakuna hata nyinyi.
Si bibi yako, ongea na bibi yako nani Max?
Hizi ni mavitu gani mnafanya hapa?
Najua.
Madam, su unaenda?
Hakuna, siniulize maswali.
Ah, simama hapo kwanza.
Kwa nini nisimame hapo?
Unajua? Sasa na
We,
hakuna kwenye unaenda.
Director kuja.
usinifuate wewe.
Hakuna kwenye unaenda.
Kuja director.
Umenidanganya muda
Usinifuate.
Director kuja.
mrefu sana.
Hakuna, wachaneni na huyo mtoto nyinyi wote wawili.
Eh?
Nile.
Marcus, chukua kamera juu jamaa cha and record vizuri.
Niondokee. Niondokee.
Unajua unataka kujifanya mwenye nguvu, si ndio?
Mimi sina nguvu. Najua sina nguvu na siwezi bishana na wewe.
Shika simu yako usiseme tumeharibu simu yako.
Sitaki mambo mingi.
Shika.
Sitaki mambo mingi. Tunataka kubelieve hizo story unasikia huku zenye hata sielewi. Mimi hizo story sizijui, niachilie. Mimi wachaneni na huyo mtoto. Wacha tuende huko kwa rights za watoto huko. Tujue mtoto ni wa nani.
Sio kitu imerekodi akisema mtoto ni wake.
Yeah.
Na amesema si mfanyikazi wangu.
Hakuna, anajua aje mtoto ni wake?
Mfanyikazi.
Kwani naishi kwake?
Sio namba ni yenye imechukua kwa simu yako.
Kwani yeye
Cheza na mimi nitakuwekelea tu kofi ingine nyujaekelewa na mtu.
anaishi aje? Hakuna, hebu sijaribu kunigoga tena.
Na madam, si utulie tu muongee madam. Unajua
Ona hivi.
Sasa najaribu nitulie nini?
madamu, ukweli sikiza.
Nitakuwekelea kofi.
Ukweli inasaidia madamu.
Najaribu
Utapikwa hapa na mimi si okay, mimi sitakusaidia sababu wewe unadanganya ama juu wewe ni mwanamke.
Najua
na simuachane
Tutaenda na ukweli.
nikikuwekelea tu hivi vizuri.
tu na hiyo maneno. Wachaneni na hiyo maneno.
Nani? Ndugu yangu usimupige.
Niachilie.
But jaribu wewe kusema ukweli.
Fanya hivi eh?
Si kwa ubaya.
Ukweli mgani sasa mnani?
Jaribu tu. Sasa jamaa anasema mtoto ni wake. Na yeye ndiye ako, mtoto ako wapi?
Fanya hivi eh?
Mbona umekataa kupeana namba ya wazazi?
Sasa kuna mimi najua baba ya mtoto ni huyu. Mimi hizo stori zingine mnanipea,
Na
Ona direct nani?
mimi sijui.
umempea mtoto kaa nani?
Unaona kitoo?
Mimi story sijui.
Fanya hivi eh?
Hayuko huko.
Na si anasema yeye ndiye ako na mtoto.
Fanya hivi eh?
Anadanganya.
Kama mtu mwenye ako matured up eh?
Anadanganya.
Huyu mwanamke
Anadanganya.
Hakuna haja nipigane vita yenye najua, wacha
atatoroka nani?
Anadanganya.
aende eh? We enda.
Ndio huyo ameenda mbio.
Wacha aende sasa. Siona haja ya kulea kitu yenye si yangu. Wacha akae na mtoto.
Sasa anatoroka nini?
Enda ukae na mtoto na Justo. Si ndio? Siwezi pigana na already najua mtoto si wangu.
Kuja tukae chini tuongeleshane bro. Kuja tukae chini.
Eh?
Kama unataka aende ni sawa. Sina ubaya.
Sasa hata nitakuwa napigania nini? Hakuna kitu, hata watu wakisikia si mimi nitakuwa na aibu.
Ndio huyo ameenda. Unaona anaenda.
Wacha aende.
Hatuna ubaya, tukae pale. Due to respect.
Wacha aende.
Tukae pale. Due to respect, kuja tukae huko ndugu yangu. Kuja.
Sijaiona mambo kama hiyo.
Hata mimi sijaiona vitu kama hivi. Sasa huyu jamaa ndiye ako na mtoto? Si amesema anaweza patikana?
Jamaa ndiye ako na mtoto. Lakini sikupewa wasiwasi. Kama ni sawa wacha aende.
Bro, mmekuwa mkikaaje na huyu mwanamke?
Amke nilikuwa nimempea maisha. Nilikuwa nimempa maisha.
We, my people, direct uko sawa?
Nimeona hakuna haja ya tupigane, naweza muumiza bure.
Just be a man, be a man.
Na tukienda DNA wapate mtoto si wangu na nimemuumiza pia. Basi itakuwa story nyingine.
Be a man. My people, nimesema thank you whichever time you have been watching this at Kito Smart KE TV. Wacha tupate kopo la maji. Tukirudi basi tumalizie, tuone nikae na huyu jamaa nipe naye story kidogo, tuone walijuana aje, wamekuwa wakikaa aje na hii mambo iko namna gani. Tupatane next time. Bye bye.